Habari za muda huu Mtanzania mwenzangu, imani yangu ni mzima wa afya na Mungu anaendelea kuweka mkono kwenye afya zetu. Japokuwa tupo kwenye majonzi mazito ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama ilivyo kawaida kwa sisi binadamu, basi kufikiria ama kutaka kujua vitu ambavyo alikuwa hatuvifahamu huko mwanzo. Na leo sisi kama Uni Media tumekusogezea wasifu wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ulikuwa umfahamu, basi Uni leo inakufahamisha hususan kuhusu swala zima la uongozi wake na maisha ambaye ameishi tangia udogo wake. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizaliwa mnamo mwaka 1960 mwezi Januari tarehe 27 huko visiwani Zanzibar. Aliweza kupata masomo yake ya msingi katika shule ya msingi Chawaka iliyopo Ziwani mjini Pemba mwaka 1966 na baadaye katika shule ya msingi Mahonda iliyopo mjini Unguja mnamo mwaka 1972. Kisha akasomea masomo yake ya upili Ngambo mjini Unguja mwaka 1973 hadi 1975 pamoja na Lumumba mjini Unguja mnamo mwaka 1975. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alifanikiwa kusomea kozi mbalimbali hadi kufikia kupata shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Southern New kilichopo nchini Marekani. Na mnamo mwaka 1977 aliajiriwa katika serikali ya Zanzibar kama mchapishaji na baadaye mwaka 1987 hadi 1988 akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini. Baada ya hapo alihudumu kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP nchini Zanzibar kati ya 1985 hadi 1997, kisha kuwa meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa NGO mwaka 1998 hadi 1999. Kufikia hapo itoshe tu kusema kuwa katika swala zima la utendaji kazi na utekelezaji wa majukumu hakuna shaka juu yake na ufanisi wake haukuwa wa kirahisi kama inavyotazamiwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatueleza kuwa safari yake katika siasa imekuwa njia ndefu na yenye tija. Hii inaonyesha kuwa katika kila mafanikio ni vyema sana kutia jitihada bila kuchoka. Na anasisitiza kuwa kwamba ufanisi wake katika siasa ya Tanzania umetokana na weledi na umakini katika kila jambo analolifanya. Itoshe tu kusema kupitia hayo kuwa tumepata kiongozi bora na makini ambaye atakayefikisha taifa letu katika maono makubwa ambayo tunatarajia kuyaona kwa kipindi hichi cha miaka iliyobakia. Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu anatueleza kuwa sio rahisi kuwajibikia familia yako wakati huo huo ukiendelea na maisha ya siasa, elimu na majukumu mengine ya kikazi. Hii pia inatuonyesha uwezo wake wa kuweza kumudu majukumu zaidi na umakini wake. Hivyo kuna swala la kujifunza zaidi kwa watoto wa kike hapa, kuwa wana uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi na kwa ufanisi uliokisiri kwa kiwango maridhawa. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aliolewa mnamo mwaka 1978 baada ya kumaliza mwaka mmoja akiwa ameajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar. Aliolewa na Bwana Hafiz Amir ambaye wakati huo alikuwa ni afisa wa kilimo. Walijaliwa kupata watoto wanne. Mmoja kati ya watoto wake, Wanu Hafiz Amir, alizaliwa mwaka 1982, ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alijiunga katika siasa mwaka 2000. Katika wakati huu alijiunga na bunge la wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Haikuchukua muda mrefu nyota yake ikaanza kung'aa na kuteuliwa kuwa waziri wa leba, jinsia na watoto. Katika wakati huo Rais Amani Karume ndiye aliyekuwa madarakani. Alitumikia taifa hadi mwaka 2005 alipochaguliwa tena na kuteuliwa upya kama waziri katika Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani Zanzibar. Mnamo mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi na haikuchukua muda mrefu akateuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa Rais Mohamed Gharib Bilal. Mnamo mwaka 2014 Machi aliwania na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma, ambapo alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdalla Amur ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Julai mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli alimteua kuwa mgombea mwenza na kisha kuwa makamu wa rais ambaye ni Mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania na baadaye kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania baada ya taifa kuondokewa na hayati Rais John Pombe Magufuli mwaka 2021. Naweza kuhitimisha kwa kusema pamoja na kupoteza jemedari tuliyempenda sana hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini bado taifa limepata mama rais bora ambaye atalifikisha taifa katika sehemu nzuri na kama ilivyo shauku ya Watanzania wengi. Hongera mama, hongera Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Pumzika salama. I say niite Joka Baddest, unaweza kunipata kwenye page yangu ya Instagram na speaking live kutokea Uni Headquarters. Bye bye.